Maombi ya mshtakiwa namba 1 katika kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022, Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi, kumtaka hakimu anayesikiliza kesi hiyo Monica Ndyekobora kujiondoa kwa kile alichodai hana imani naye yamegonga mwamba baada ya hakimu huyo kusema haoni sababu ya kujiondoa kusikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo ya jinai yenye kosa la kushambulia na kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao inamkabili Mfalme Zumaridi na wafuasi wake 8, kosa wanalodaiwa kulitenda Machi mwaka huu nyumbani kwa mhubiri huyo. Akitoa uamuzi mdogo wa maombi hayo ya Zumaridi, hakimu huyo amesema haoni sababu za msingi zinazoweza kumfanya kujiondoa kusikiliza shauri hilo, huku akisisitiza kwamba shauri hilo litaendelea kusikilizwa chini yake. Bila kutaja sababu hizo, Ndyekobora amesema maombi yaliyowasilishwa na Zumaridi ofisini kwake wakiwa chemba yamejawa na hofu, huku akisema mshtakiwa huyo hajaeleza sababu za msingi zinazoweza kumfanya ajiondoe kusikiliza shauri hilo. Baada ya Ndyekobora kutupilia mbali maombi ya Zumaridi, wakili wa utetezi Steven Kitale akisaidiana na Eliki Muta amemwambia hakimu huyo kwamba haoni sababu ya kuendelea kesi hiyo siku ya leo, huku akiomba ipangiwe tarehe nyingine kwa ajili ya kuweka wazi sababu za kwa nini mteja wao anamtaka ajiondoe kusikiliza shauri hilo. Baada ya maelezo hayo kutoka kwa mawakili wa utetezi, hakimu Ndyekobora ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 10 mwaka huu, kesi hiyo itakapoitwa kwa ajili ya kuweka wazi sababu za kwa nini Zumaridi anamtaka hakimu huyo kujiondoa kusikiliza kesi yake. Katika hatua nyingine, kesi la jinai namba 12 ya mwaka 2022 ya kufanya kusanyiko lisilo na kibali inayomkabili Mfalme Zumaridi na wenzake 83 imeahirishwa hadi Agosti mosi mwaka huu baada ya upande wa utetezi kudai utamtaarifu hakimu huyo sababu za kuomba shauri hilo liahirishwe. Kutoka katika kituo hiki cha kutoa haki kilichopo Buswelu mkoani Mwanza, Lugongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.